Uzinduzi wa mradi wa kilimo cha kisasa kwa jina Ukulima Maskani unalenga kuimarisha jamii na vijana wanaoishi mijini kuzingatia kilimo cha kisasa kama ajira.
Kwa Mombasa arable land iko kidogo sana, yaani mahali ambapo tunaweza kufanya ukulima ni pachache. Sasa hiyo haituzuii sisi kama wana Mombasa kutofanya ukulima, kwa sababu sote tunajua unga umepanda, maisha yamekuwa magumu.
Waziri wa Kilimo na Mifugo kaunti ya Mombasa, Kibibi Abdalla, amesema mradi huo wa gharama ya shilingi milioni 20 unalenga kunufaisha zaidi ya wakulima 3600.
Tumeona vijana wengi wanapoteza muda wakikaa maskani, wakila migokaa, wengine wakivuta unga, hakuna kitu cha maana wanafanya, hata wengine wajiingiza katika ili janga la ujambazi. Sasa katika Ukulima Maskan tuna target vijana, tuna target kina mama, na hapo mwanzo tulianza na training, halafu tukawapatia the farm inputs ambao ni majembe, mbegu, fertilizer. Sasa hii tumeenda notch higher, tunawapatia the shade nets and solar powered water pump.
Ni mradi ambao unalenga kutekelezwa kila wadi ili kuwezesha wakazi wanaoishi mijini kuzalisha chakula na kukabiliana na hali ngumu ya uchumi.
Ikiwa vijana wanaweza kuharvest mchicha, mkunde, sukuma, spinach kila siku, wanaweza kupata riziki ambayo inaweza kuwastahamili.
Na mama watapata chakula, vijana watapata ajira na wengine watapata mapato kutoka kwa kuuza hizi mboga zinazopandwa kwa hizi shade nets.
Tumeleta initiative za kumitigate the effects of climate change. Maanake tukitumia solar power hakuna vile tuta emit carbon dioxide gas na greenhouse gas into the air. Kwa hiyo hiyo ni salama, it's a renewable source of energy na vile vile pia it's cost effective.
Kulingana na Musa Dena, kijana ambaye anazingatia kilimo cha kisasa, amewataka vijana wenzake kuzingatia kilimo kama ajira.
Tulikuwa tunakaa kwa mahali tu tunakaa tu bure, lakini sasa hivi tunashukuru kaunti ya Mombasa ilivyoletea mradi. Sasa tunashukuru kila moja, tunashukuru kila moja kuna gasi.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.